Kwa hivyo na hii serikali ya William Samoei Ruto, ukiona mtu amenona na hii serikali, huyo mtu hakuna kitu anafikiria, ama huyo mtu ni mwenda wazimu. Na watu wamenona ni Waluhya tu ndio wamenona kwa hii serikali. Huyu Deno mwenye anatusumbua hapa ati ni chao wa rais, hii mtu ni Mluhya. Unaona venye amenona mpaka kwa shingo, shingo inafanana na shingo ya ng'ombe ile ya kulima. Mtu wa pili Musalia Mudavadi amenona mpaka koti yake badala ipunguzwe inaongezwa tumbo, koti inafuata tumbo. Hao ndio wenye wamenona. Mwingine ni Atwoli. Atwoli sasa hivi sasa tumbo imemwangusha Germany. Tumbo yani, Wakenya hawana kazi, watu wanakonda, watu wengine nao wananona na hii serikali. Serikali ya William Samoei Ruto imedili na Wakenya wote, inatuambia saa hii ati sasa sisi tuende elephant tukanyage tulipwe milioni 5. Sasa mimi nikishakufa nani anakula milioni 5? Na sasa hivi niko hapa Jacaranda naambia William Samoei Ruto atuandike kazi, hawezi atuandika kazi. Ananiambia niende nini huko msitu nikanyagwe na elephant ndio nilipwe milioni 5. Alafu sasa hii wewe unakaa hapo unangoja kazi na msichana wa William Samoei Ruto anafanya kazi kwa TikTok. Wewe unaamka asubuhi unapata na anaambia watu tap tap tap, tuma gift, tuma gift. Na sisi tunakaa hapa Jacaranda tunangojea kazi kwa baba yake. Hii serikali ya William Samoei Ruto hii ndio serikali imerudisha nyuma sana. Alafu sasa leo kitu natubosi kama Wakenya, bibi yake sasa leo ameamuka, bibi ya William Samoei Ruto anasema ati maombi yenye anaomba na Ruto ndio inaleta mvua. Ruto sahii, Ruto amefanyia Wakenya kazi yote, hawa wote wana kazi. Ruto sahii anapigana na Mungu.
Serikali ya Ruto ndimeleta mvua, kitu sijawahi ona. Rachel amesema mvua, yeye na Ruto ndio wanapigania mvua inanyesha, hao ndio wanaongea na Mungu direct. State House iko na nini, iko na candles zinawaka huko, mishumaa zinawaka huko. Ruto anaongea na Mungu direct. Nyinyi mvua inanyesha mnafikiria ni Mungu, kumbe ni Ruto. Akasema fertilizer hii fake yenye juzi mmeletewa, hiyo ameombea, amebariki yote. Mashamba sasa zitafanya bila mbolea. Rachel leo ameongea akasema hizi mashamba ataombea zitaenda vizuri. Nimesikia Dennis hapa anaongea mambo ya Wabukusu, ati Natembeya, Natembeya, Natembeya. Umejua Natembeya ni mtu mzuri, lakini mzuri kwa nini? Ninatembea na jina yake, anatembea huko huko nini Bungoma, ninatembea, anatembea Bungoma, si Kenya. Wakati mtu anasimama hapa Jacaranda anasema anatembea, anaunganisha Waluhya. Waluhya utaunganisha nani? Umejua sasa hii Natembeya akiongea, Mbukusu anamuona kama huyu ni mtu wetu, huyu lazima tuunganishe. Ovija tutakataa. Na sasa kama Wabukusu ndio mnaleta vita yao kwa bunge ya Mwenei Jacaranda, je, Waluhya wote wakianza kupigana mtaleta wapi? Si mtapelekea Raila Amolo Odinga kwa boma? Juu Natembeya ni Mbukusu. Huyu baba wa Roma huyu mwenye ameshindwa na bibi Mbukusu. Hao watu wawili ndio wanapigana kwa matanga. Alafu hii maneno Deno analeta hapa kwa uwanja. Hii ndio kwa maana nawaambianga hii ya kukula bwerere. Umejua huyu ndiye amebenefit kwa mambo ya Ruto. Yeye ndiye alipewa ile pikipiki inaguruma bila betri. Kwa hivyo yeye akiamka asubuhi abebe watu wawili, yeye ako na kazi. Wenye wanaumia ni watu kama sisi hapa. Deno ni Mluhya. William Samoei Ruto akaenda akapunguza bei ya unga ya Waluhya wote, zile unga mbaya mbaya za 190 amepunguza. Unga ya Wajaluo hostel Kafagara bei bado ni 200. Ndio kwa maana Deno anapata nguvu ya kuja kupigana hapo kwa bunge, juu anajua ile unga yao ya nguruwe imepunguzwa. Mjaluo mgani anaweza enda kwa duka anunue unga yenye inaitwa Dunia? Hiyo ni Mjaluo mgani? Ati unga inaitwa ati Baba Lao. Hiyo ni unga gani Mjaluo anaweza nunua? Sisi tunanunuanga brand, my friend. Mi nikienda nataka hostel, nataka Kafagara, unga yenye Ruto pia anakula. Si kama Deno hapa anakuja hapa, anabeba boda anaenda ananunua unga inaitwa Dunia. Anapelekea bibi unga ya nguruwe. Hizo ni unga sisi hatukulangi, my friend. Sisi tunaomba hivi, Mr. William Samoei Ruto, pandisha kila kitu, sisi tutaishi. Sisi tuko hapa Jacaranda na tunataka kuambia Babu Owino, si hapa Jacaranda umetunyima kazi na wabunge unawapea pesa ya CDF, unawapea basari wakuje wagawe. Sisi tutakaa hapa Jacaranda juu hatuna kazi. Pesa ya CDF ukipea Babu Owino, Badala ajenge mashule, anakuja anatugawa hapo, ukikuja hapa tunakupiga mawe. Hey, sisi pia ni Wakenya. Tukigawiwa pesa ya CDF kuna shida gani? Basari, wewe unapea watoto wa shule basari na watoto wa shule wao kupigia kura. Sisi wewe tulikupigia kura, tumekaa hapa Jacaranda. Umetuletea pikipiki ya nini? Ya stima. Nani alikuambia sisi tunajua kuendesha pikipiki? Unataka tuendeshe pikipiki ndio nguvu yetu ya kiume iishe, tusizae.
Hatutaki pikipiki.
Na umejua watu wa Mount Kenya, wasichana wa Mount Kenya wanatutegemea. Raundi unataka tuzae na ukina nani? Ukienda Mount Kenya watoto wa Jaluo na Waluhya ndio wamezaa huku, wamejaa huku. Mtoto anaitwa Wamuthoni. Kwa hivyo sisi tunasema hivi hapa bunge la mwananchi Jacaranda, sisi hapa hatuna kazi. Kwa hivyo sisi wote by Saturday tuungane, si wana Jacaranda wote tuende Masai Forest tukanyagwe na ndovu, kila mtu apate milioni 5 5 5. Yes, ama kama unaweza kanyagwa na trailer, andika tu umekanyagwa na lori na nini na elephant, uende kwa Ruto kupea milioni 5. Hakuna haja ukae hapo unaongelesha microphone, kazi hakuna, pesa hakuna. Enda ukanyagwe na elephant kichwa tu peke yake ndio uhepe, usikanyagwe na elephant kichwa. Bora tu kanyagwe huku. Mimi hata mguu zangu zivunjike nipate milioni 5 ya Ruto, mimi nitakuwa sawa. Juu hakuna haja niishi maisha mingi na sina pesa.